Mimi sio fala. Tulipokosa 2015 nikasema naungana na jeshi la ushindi ambalo ni la CCM, tuwasaidie watu wetu. Na mimi nimetoka Monduli, si mnajua? Si mnajua maana ya Monduli? Kama mimi nimetoka, nini mnabaki nini CHADEMA? Na wengine wamekuwa vilema kwa sababu ya kuisaidia CHADEMA. Unajua uzuri wa CCM, kwa nini nilikuwa na wamisi? Maana nimerudi nyumbani, si unajua eh? Nilikuwa na wamisi kwa sababu CCM wakipata shida wote lao. Sisi kule ukipata unaambiwa koma kamanda, kufa na lako. Mimi nimemisi hii. Nimemisi hii mimi. CCM ukipata shida wote wako pale. Angalia hata mahakamani kila mtu siku hizi anaenda kivyake. Sasa hiyo chama genge. Na mimi sitawasema, lakini nataka niwaambie vijana wenzangu, huko mnapoteza muda, hamtafaidi kitu. Njooni huko kwa sababu mna vyeti, mna ndugu zenu, ili mwe mna haja hata kumwambia mtu aisee nisaidie hata kwa kibarua kidogo. Sasa kama sisi tunaukimbia kule, ninyi mnafanya nini huko? Msiwe ngazi ya kuwavusha watu mkabaki hapo mlipo. Wapeni CCM kura, ndio wenye ilani wawasaidie matatizo yenu. Mimi nilikuwa na hoja ya watumishi walioondolewa kazini, si ndio? Mnakumbuka ile? Nilipoongea mimi nikajua hawanisikiliza jamaa kwa sababu mimi si wa kwao. Nikamwambia Msukuma, wewe si ndio chama chako? Tusaidie, kuna watu wetu wameumizwa. Ameongea mara ngapi? Baada ya masaa mawili serikali imewarudisha kazini watumishi wale ambao walikuwa hawajatendewa haki. Wao wa kwenu mnaochagua kila siku miaka 10 amefanya nini? Kwa nini nyinyi kila siku mnawapa watu kwenda kujenga magorofa, nyinyi mkabaki maskini? Asikiae na asikiae na. Kule kwetu tumeanza kuunguza. Leo nilikuwa na wazee zaidi ya 200, tumekubaliana hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe. Sisi Monduli tunasema imetoa heshima ya wananchi wetu lazima irudi mahali pake. Kama ni ushabiki, mmeshabikia CHADEMA tangu 92, hakuna kilichofanyika. Alafu wametafuta dola miaka 20 wamekosa. Nitakuwa naenda kusubiri treni kwenye bahari. Kama hakuna namna ya kuchukua dola nafanya nini? Mimi siwezi kuwa mpinzani, mimi nataka niwe sehemu serikali ili DC nimpigie simu, rais nimpigie simu, kila mtu nimpigie simu. Unakuwaje mbunge ambaye wananchi wako wanakamatwa huwezi kutoa loka? Unakuwaje diwani hata mtendaji wa kata hakusikiliza na kusaidia watu wako? Wewe utakuwa boya tu. Bora utunze heshima yako, uje huko ambao ukipiga simu moja wananchi wako wanapata huduma. Wote hoye!